Hello hello, karibu kwenye Zulia Jekundu kwa stori moto moto za macelebrity, mitindo, filamu na televisheni kutoka Hollywood na kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Kupitia ujumbe wa Twitter, shangazi mkarimu hapa Marekani Oprah Winfrey ameashiria tena kuwania urais wa Marekani mwaka wa 2020. Katika siku zilizopita, nyota huyu wa televisheni alikanusha uwezekano wa kuwania urais mara kadhaa. Hata hivyo, karibuni alirudia ujumbe wa Twitter wa mwandishi wa New York Post John Podesta na kusema, asanteni kwa imani yenu, tumaini la Wademokrat mwaka wa 2020. Podesta aliandika, ukitaka kumnasa mwizi unahitaji aliye nyota, mwenye uwezo na ujasiri ambaye hawezi kukandamizwa na Trump au nyota yake Trump kung'aa zaidi. Wimbo wa kwanza wa lugha ya Kihispania kujipatia nafasi kwenye orodha ya nyimbo 50 bora kwenye Spotify Mi Gente, ulioimbwa na J Balvin na Will Williams, umefanywa remix na Beyonce. Taarifa hiyo imevuja kupitia Instagram ya Queen B katika video ya sekunde 20 kwenye ukurasa wake. Queen B ameandika kuwa, natoa mapato ya wimbo huu kwa watu walioathiriwa na kimbunga kwenye maeneo ya Puerto Rico, Mexico pamoja na eneo lote la Caribbean. Ili kutoa mchango wako, pia tembelea mtandao wa Beyonce.com. Relief Efforts, hii hapa video yenyewe.
Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper.
Con lo mío todos se mueven. La fiesta la llevo en mis genes. Yo soy la reina de los nenes. Mi gente no se detiene, aquí nadie se quiere. As soon as I walk in, boys start they talking. Right as that booty sway. Slay. Lift up your people from Texas, Puerto Rico, from islands to Mexico. Slay.
Hongera kwa rapa Cardi B kwa kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza kwenye ngoma 100 moto moto za Billboard baada ya karibu kipindi cha miaka 20. Wimbo wa nyota huyo mzaliwa wa New York wa Bodak Yellow, yani Money Moves, umebwagwa ule wa Taylor Swift, Look What You Made Me Do, kutoka nafasi ya kwanza. Cardi B ndiye rapa wa kwanza wa kike kuongoza kwenye Billboard tangu wakati wa Lauryn Hill na kibao chake Doo Wop au That Thing mwaka wa 1998. Marapa wengine wa kike waliowahi kuongoza kwenye 100 bora za Billboard wameshirikiana na wanamuziki wengine akiwemo Lil Kim na Lady Marmalade kwenye Shanwa na wimbo Stand Up pamoja na Iggy Azalea na kibao Fancy. Rihanna ametumia bonge la vipodozi vyake vya Fenty Beauty kwa Cardi B kwa mafanikio yake. Cardi B kwenye Instagram yake ameandika, asante mwana vipodozi, najua wanionea wivu. Taylor Swift sawa na Rihanna hawajawachwa nyuma kumpongeza Cardi B kwa kumtumia maua yenye rangi tofauti kwenye chumba chake cha matayarisho. Na wiki hii kwenye RM Show mgeni wetu ni Aramide, mwanamuziki. Kila mmoja tumpigie makofi Aramide.
Les amis, qu'est-ce qu'on fait pour Aramide? On applaudit pour Aramide.
Karibu Aramide.
Aramide, bienvenue, welcome.
Asante.
Ni heshima kubwa kuwa nawe kwenye show.
Such an honor to have you on the show for the very first time.
Ulianza lini kuweka muziki wako kwenye viwango hivi na uko wapi kufikia sasa?
When started making music to be at this level where you are right now?
Nilitoa singo yangu ya kwanza miaka 5 iliyopita.
Hapo ulikuwa umejitokeza rasmi? Nauliza kabla ya kujulikana sana.
Non,
Nilianza kuimba takriban miaka 15 iliyopita, lakini niliufanya muziki kuwa kazi yangu miaka 5 iliyopita.
Sasa basi, nini kimekuleta hapa Washington?
Nilikuwa nimekuja kwenye tamasha la muziki mjini New York wiki 2 zilizopita. Nilipata kuimba kwenye One Africa wiki iliyopita. Sasa hivi napumzika tu.
So right now I'm just chilling.
Ni ujumbe upi unaoimba kuhusu ikizingatiwa mambo yanayoendelea nchini mwako? Boko Haram, wewe pia ni mchanga, mrembo mwenye busara. Huwa unatumia ujumbe gani? Na sijui kama unatumia lugha yako.
On my album I have
Kwenye albamu yangu nina nyimbo nyingi kuhusu wanawake. Nina nyimbo zinazotia watu moyo. Nina wimbo unaoitwa Ede Domare Unasema kuwa hakuna anayejua kesho na kilichopangwa kutokea kitatokea tu.
I have a song on my album, Before They Get Married. It talks about nobody knows tomorrow, like whatever So I try as much as possible to sing songs that people can listen times, people can listen to and feel happy, and I have a lot of songs on my album that can just make you relax,
Jitahidi sana kutunga nyimbo ambazo watu wanapenda kusikiliza na kufurahia. Ninazo nyimbo nyingi kwenye albamu yangu ambazo zinatuliza.
Make you relax.
irrespective of whatever is going on around you. I walk, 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 I don't tire. I don't hustle this music past yogurt and gala. I know come this life just to suffer. Hey.
Filamu hii inafuatia ya kwanza iliyochezwa kwenye televisheni miaka ya 80 kwa jina Charlie's Angels na kupata mafanikio katika movie iliyokuwa na Cameron Diaz, Drew Barrymore na Lucy Liu, ikiendeshwa na kampuni ya Sony na kuelekezwa na Elizabeth Banks. Kufikia sasa filamu hiyo imeuza dola milioni 523 kote ulimwenguni. Wengi wanaoonyesha filamu hiyo wamehusisha umaarufu wake na Kristen Stewart na Lupita Nyong'o, ingawa uandishi wa filamu mpya haujakamilika. Kampuni ya Sony pamoja na ABC wametabiri kuwa itatolewa sama ya mwaka ujao. Hebu tupate tu kionjo cha filamu hiyo.
Another movie from an old TV show.
What are you gonna do?
Walk out.
They go where no one else dares. They do what no one else can. So when there's only one chance to get it right, they're the ones to call.
Who are you people?
Damn, I hate to fly.
But they only answer to me. My name is Charlie.
Meet the most elite crime-fighting force ever assembled. They've got techniques you never dreamed of.
You know, I signed that release waiver, so you can just feel free to stick things in my slot.
Good morning, angels.
Good morning, Charlie.
Meet Roger Corwin. He's planning to steal a new software that can trace a voice signal anywhere in the world.
If this got into the wrong hands, it would be the end of privacy.
That's where you come in, angels.
Charlie, would that mean undercover?
I'll leave that up to you, Bosley.
Oh, boy.
Columbia Pictures presents
$1,000, the girl catches him.
A new breed of knockout.
Filamu ya Trophy inaangazia biashara ya mabilioni ya dola inavyosaidia kuokoa wanyama walio kwenye hatari ya kuangamizwa kabisa, wakati asilimia ndogo ya wanyama hao wakiuawa na wawindaji halali, kama anavyoeleza mtunga filamu Shaul Schwarz.
Trophy shows how a billion-dollar big game
Filamu ya Trophy inaangazia biashara ya mabilioni ya dola inavyosaidia kuokoa wanyama walio kwenye hatari ya kuangamizwa, wakati asilimia ndogo ya wanyama hao wakiuawa na wawindaji halali, kama anavyoeleza mtunga filamu Shaul Schwarz.
Shaul Schwarz.
That's kind of the idea of
Wazo hilo la kutumia wanyama kama linalipa basi na libaki. Nipo hapa kuibua maswali, lakini nafikiri tunachotakiwa kufanya hapa ni kuwa na subira kabla ya kufanya maamuzi.
Should do in this subject is be less quick to judge and scream.
Crocodiles are really mean. Besides that, I want a pair of boots.
Mtunga filamu Christina Clausiu anasema uwindaji huo unafurahisha watu matajiri na hasa wa Marekani.
Sikujua kuwa ilikuwa kubwa hivyo, kuwa unaweza kununua bima pamoja na vifaa vinavyohitajika kwenye safari.
Bei zinaanzia kwa dola 8,000 kwa nyati, dola 45,000 kwa ndovu, 350,000 kwa kifaru. Fedha hizo nyingi zinasaidia jamii zinazoishi kwenye maeneo ya wanyama hao na pia kuzuia uwindaji haramu, anasema Chris Moore, meneja anayeongoza kampeni dhidi ya uwindaji haramu nchini Zimbabwe. Anasema kuwa wakati wawindaji haramu wanaua takriban ndovu 30,000 wa Kiafrika kila mwaka kutokana na pembe zake, wawindaji halali wanaua ndovu 1,100 Moja pekee kila mwaka, wakati wakisaidia jamii kwa fedha
Local communities with their meat and revenue.
Half of that trophy fee goes back in to
na nyama.
Nusu ya fedha zinazopatikana zinaelekea kujenga mashule pamoja na mahospitali katika jamii kupitia kamati maalum.
building a clinic or school, whatever the community decides in their community trust, which organizes where that goes.
But animal rights organizations do not see eye to eye with Moore.
Hata hivyo, shirika la kutetea haki za wanyama la PETA lina mtazamo tofauti. Mmoja ya waratibu wake katika kampeni dhidi ya uwindaji, Ashley Bryan, anapinga uwindaji halali.
Selling an endangered animal's life to raise money for conservation is like selling a child on the black market to raise money for trafficking organization.
Kuuza wanyama walio kwenye hatari ili kuchangisha fedha za kuwalinda ni sawa na kuuza mtoto kwenye soko haramu ili kuchangisha fedha za kuzuia ulanguzi wa binadamu.
The logic is absurd. The best way to promote conservation is to protect animals' natural habitats and to invest in ecotourism, in non-invasive forms of tourism that do make these animals commodities, but alive, not dead.
Njia mwafaka ni kulinda wanyama.
But Chris Moore says trophy hunting banned, the animals would no longer be seen as commodities to preserve, and poaching would increase.
Lakini Chris Moore anasema kuwa iwapo uwindaji halali utapigwa marufuku, wanyama hawataonekana kama kitu muhimu na uwindaji haramu utaongezeka.
When you're struggling to feed your child, you look for alternative means.
Unapojitahidi kulisha mwanao, unatafuta njia mbadala. Kama jamii ingelinda uadilifu fulani, hatungeshuhudia uwindaji haramu.
Society maintained certain levels of prosperity, and I don't think we would really see poaching.
Trophy offers a vivid cinematic experience of wildlife in Africa while allowing for a chilling look into a vigorous big game hunt industry.
Filamu hii inaonyesha kuhusu wanyama barani Afrika, huku ikionyesha pia shughuli ya kutisha ya uwindaji halali. Ikulu ya Marekani iligeuka rangi ya pink kuadhimisha mwezi wa kitaifa wa kuhamasisha kuhusu saratani ya matiti. Mke wa Rais Melania Trump alitumia ujumbe kwa njia ya Twitter kueleza kuhusu rangi hiyo. Alisema, kwa heshima ya mwezi wa kitaifa wa saratani ya matiti, tunapamba ikulu ya White House kwa rangi ya pink. Unaweza kujumuisha Michelle Obama kwenye orodha ya macelebrity wa Bruno Mars. Mwanamuziki huyo alitoa zawadi ya kushtukiza tu kwa Michelle Obama ambayo ilikuwa ni jazi yenye maandishi ya dhahabu Obama 24 baada ya kuhudhuria tamasha lake. Mwanamuziki huyo alitumia picha kwenye Instagram wakiwa na Michelle akisema kuwa jana usiku hapa DC wakati Bi Obama alipohudhuria concert yangu na kuwa baraka kwetu. Hashtag 24 Magic World to you all na hashtag Hooligans. Timu ya mpira wa vikapu ya Washington Wizards iko tayari kuingia kwenye msimu mwingine wa NBA. Salem Solomon wa VOA anaripoti kuwa timu hiyo imekuwa sehemu ya mtindo kwenye ligi ambapo wachezaji wengi wa kimataifa wanashiriki. Mpira wa vikapu wa Marekani wakati huu umeendelea kuchukua mwelekeo wa kimataifa.
More than ever, basketball is becoming a global game. Last season, the NBA had 113 international players from 41 countries and territories.
Msimu uliopita NBA ilikuwa na wachezaji 113 wa kimataifa kutoka nchi 41 tofauti.
In all, 1/4 of NBA players are international.
Kwa ujumla, robo ya wachezaji wa NBA ni kutoka mataifa ya kigeni.
The Washington Wizards alone have players from Poland and the Czech Republic, in addition to two players with roots in Africa.
Timu ya Wizards pekee ina wachezaji kutoka Poland na Jamhuri ya Czech pamoja na wengine wawili wenye mizizi ya Afrika kutokana na wazazi wao kuzaliwa huko.
Ian Mahinmi, the 2.1-meter center for France, represents this diversity.
Ian Mahinmi ni kutoka Rouen, Ufaransa. Mama yake ni kutoka Jamaica huku baba yake akitokea taifa la Afrika Magharibi la Benin.
His mother's from Jamaica and his father's from the West African nation of Benin.
Mahinmi ameambia VOA kuwa akiwa mdogo alitamani kucheza soka na alimpenda midfielder Mfaransa mwenye asili ya Senegal, Patrick Vieira.
Mahinmi told VOA he grew up wanting to play soccer. But as he kept growing, he realized his future was on the hardwood.
Nilitamani sana kucheza soka lakini nikawa mrefu sana, kisha nikaamua kujaribu basketball, kisha nikaupenda na sasa niko hapa, ameongeza.
As he enters his 10th season in the NBA, he sees the game is growing.
Anapoingia kwenye msimu wake wa 10 ndani ya NBA, Mahinmi anasema mchezo huo unaendelea kuwa sasa sio soka pekee, mpira wa vikapu pia umeingia kwenye nyoyo za watu, ndivyo wanavyosema.
No, it's not only soccer now. Basketball definitely took a big part in people's heart. I feel like there's more and more young folks that grow up to be basketball players.
Sikuamini, amesema. Walituonyesha mapenzi makubwa tangu tuliposhuka ndege hadi dakika ya kuondoka.
There's more and more African players in the NBA.
Hiyo ilikuwa safari ya kihistoria kwangu na baba yangu.
So it's been a big growth.
Ni kitu ambacho tungependa kurudia kila mwaka.
Kocha mkuu wa Wizards Scott Brooks anasema NBA inatazamia kupanuka kote ulimwenguni, Afrika ikiwa sehemu kubwa ya upanuzi huo.
Wizards head coach Scott Brooks says that as the NBA looks to expand globally, Africa is a big part of its future.
Nafikiri ni vyema kuendelea kulijenga jina la NBA na kwa hakika Afrika imekuwa kwenye mpango wetu kwa muda mrefu. Ameiambia VOA kuwa kamishna wa NBA Adam Silver pamoja na ofisi za NBA wamefanya kazi kubwa kuhakikisha basketball umekuwa mchezo wa kimataifa, Afrika ikiwa sehemu yake.
Kwa sasa macho ya Wizards yanaelekezwa kwenye msimu wa NBA unaoanza Oktoba 18.
For now, the Wizards' attention is focused on the upcoming NBA season, which starts off on October 18th.
Mwaka uliopita walishinda game 49 huku wakikaribia fainali za kanda ya Mashariki.
Last year, they won 49 games and nearly reached the Eastern Conference Finals. This year, they're hoping to do better.
Mwaka huu wanatazamia kuimarika hata zaidi.
Solom Solomon for VOA News, Washington, D.C.
Shukran kwa kutazama Zulia Jekundu. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia wikendi poa kutoka hapa Washington DC.